Bwana Yesu asifiwe wapendwa, popote mlipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wapendwa, kila siku nakuja kuambia tengenezeni njia ya Bwana. Wapendwa, popote pale mlipo ulimwenguni nzima, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Bila kukawia wapendwa, somo yetu ya leo inasema tena, sisi ni nuru ya ulimwengu. Somo yetu ya leo inasema sisi ni nuru ya ulimwengu, ikiwemo wewe mama, baba, dada, kaka, wewe ni nuru ya ulimwengu. Somo yetu inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Tutaikuta katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 14, sura yake ya 7 mstari wake wa 14, tutaruka mstari wa 16. Narudia tena, iko katika kitabu ya Mathayo Mtakatifu sura yake ya 5 mstari wa 14 na tutaruka hadi 16. Ndugu yangu, kama vile maandiko ya Mungu inatushauri, inasema ya kwamba na kichwa yetu ya neno kama inavyouliza kila mmoja wetu wote, ule atakayepata neema ya kusikiliza neno hili, ujue na wewe ni mojawapo. Hii swali inakuuliza, inasema mimi ni nuru ya ulimwengu? Hiyo ni swali. Je, mimi ni nuru ya ulimwengu? Popote pale mtu wa Mungu, popote pale unaponisikiliza, jiulize hii swali. Je, mimi ni nuru ya ulimwengu? Ndugu yangu mpendwa, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, neno la Mungu linatushauri kila siku ya maisha yetu hapa duniani, kila siku ya uhai wetu hapa duniani, tuwe nuru. Popote pale tuwe nuru. Kwa matendo yetu tunayoyatenda wapendwa, tuwe nuru. Kwa tabia yetu mpendwa, tuwe nuru. Kwenye makazi tunayoyafanya wapendwa, tuwe nuru. Kwenye biashara tunayoyafanya wapendwa, tuwe nuru. Kwenye mashamba tuwe nuru. Popote manyumbani tuwe nuru. Popote pale makanisani tuwe nuru. Ndugu zangu, watu wa Mungu, iweni nuru popote pale. Neno la Mungu linatushauri, linatuambia kwamba tuwe nuru popote pale tutakapojikuta katika ulimwengu hii. Ndugu yangu, hauwezi ukakuwa nuru ya ulimwengu bado haujakuwa nuru ya familia yako, nuru ya nyumba yako, nuru kwenye familia yako. Hauwezi. Mbele ya yote mpendwa, baba yangu, jiulize, mimi na familia yangu tuko nuru? Mimi ni nuru katika familia yangu? Mimi na familia yangu tuko salama? Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, nuru yako na ijulikane kwanza kwenye familia yako, kwenye mume wako, kwenye mke wako. Mke wako akuone wewe ni nuru na ashuhudie nuru yako ndani mwako. Watoto wako wakuone wewe ni nuru na washuhudie nuru yako ndani mwako. Na wewe mume uone nuru ndani ya mke wako na ushuhudie nuru ndani ya maisha ya mke wako na ndani ya maisha ya watoto wako na familia yako, baba yako, mama yako, wadogo zako, dada zako, kaka zako. Ndugu zangu, ukiwa nuru utapendeza watu wote. Utapendeza kwanza familia yako, utapendeza wajirani mnapoishi, kwa kuwa wewe ni nuru, na kila mtu atapenda kuyaona matendo yako, Atapenda kuona ile nuru yako, ile nuru yako ndani mwako, ili apate kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni. Lakini watu wa Mungu wa sasa, ndugu zangu, tuko gizani. Giza ndio imetawala, nuru imepoteaka muda mrefu. Watu wa Mungu wanaishi kwenye giza, wanaishi kwenye uovu, kwenye ubaya, kwenye uchawi, kwenye uongo, kwenye uzinifu, kwenye washarati, kwenye wizi, kwenye fitina, kwenye chuki, kutukanana, wizi, uzulumati, wengine wapendi, wengine wafanyikishi. Watu wa Mungu sasa hivi wanajiita ni watu wa Mungu, wanajiita waliookoka, wanajiita tu, wanajiita. Lakini ndugu zangu, si kila mmoja akwenda jiangalia kwanza peke yake, ajiulize, kweli kwa hii tabia yangu kweli mimi ni nuru kweli? Huyu Mungu anashuhudiwa ndani mwangu, kwa muonekano wangu, kwa mambo yangu yote unayoyafanya hapa duniani, maovu, mabaya, kweli inamtukuza Mungu ama inatukuza wanadamu? Ndugu yangu, ni swali ya kujiuliza, ni swali popote unapokuwa ndugu yangu, jiulize mpendwa, jiulize baba yangu, jiulize kaka yangu, baba yangu jiulize, dada yangu jiulize, mama yangu jiulize ile swali, mimi kweli ni nuru kabisa? Haya matendo nayoyatenda kweli mimi, haya, hii hasira, hii mdomo ya kutukanana, kusemana ubaya, kufitina kwa wengine, chuki, kuwazia wengine wabaya, kuchonganisha wengine, wizi, usharati, ulevi, uvuta madawa ya kulevya, uongo, uuaji. Ndugu yangu, wewe kweli unajiuliza, mimi kweli ni nuru? Ndugu yangu, jua ya kwamba baada ya maisha kuna maisha mengine najua tunaitarajia. Haya maisha tunayoishi hapa duniani ni muda mdogo tu. Tunaishi hapa, tuko kwa muda, tuko mapitoni, tuko safarini. Hapa tunaishi muda kidogo ndugu yangu. Jiulize tu peke yako, angalia tu ndugu yangu, popote pale ulipo, jiulize, angalia gisi tu kabugonjwa fulani kwenye mwili wako kana kwa kana kusumbua, mwili inauma. Sasa ndugu yangu, hii maisha ya dhambi, baada ya maisha unajua ni hukumu hiyo, umilele katika moto, katika mateso. Ndugu yangu, ni mambo ya kuyaepuka, ni mambo ya kujifikiria na kuacha uovu, kuacha mabaya, kudumu kutenda mema, kudumu kufanya mazuri hapa duniani. Usitendee wengine mabaya mpendwa, usiumize wengine, usitakie wengine waumie. Kwenye ulumilia mpendwa, usitarajie mwingine. Unaona mwingine anapokwenda, mwambie ndugu yangu, hii njia mimi nishakalumia hapo. Lakini watu wa Mungu leo wanajiita watu wa Mungu. Yeye kama aliumia, anapenda mwingine aumie. Kama yeye aliingia kwenye shida, anapenda mwingine aingie kwenye shida. Yaani roho za chuki, roho za mubaya, za make, roho za uuaji ndio wanadamu wa Kristo wa leo wanajiita wa Kristo. Ndugu yangu, hiyo jina ya Kristo ni jina ule aliyemkubali Kristo kuwa mwamba na mkombozi wake, akaacha ubaya wake wote, akaacha mambo yake yote ya kale, na akavikwa utu mpya, na akamfuata huyu Kristo kwa tabia, kwa mwenendo, kwa hali yote ya maisha. Sasa Ukristo gani ule wenye ufanane na huyu Kristo? Ndugu yangu, si tujiulize ile swali, tunajiita Wakristo kweli, lakini Ukristo wetu unafanana na huyu Kristo? Ndugu yangu, ni swali la kujiuliza. Lakini sasa wapendwa, watu wa Mungu, munaishi kwenye dhambi, munaishi kwenye giza. Tukiongelea giza, giza inamaanisha dhambi, kwenye uovu, kwenye ubaya. Yaani mambo yote mnayoyafanya hapa duniani, ukiangalia mambo mazuri inaweza kuwa moja, lakini ukihesabu kuanzia usiku mkucha hadi usiku ikuingia, yaani maovu ndio mengi: uongo, chuki, fitina, unawaza mabaya, unatakia wengine mabaya, yaani mpendwa, watu wanaishi kwenye ubaya moya ajabu. Maandiko yanatushauri tuwe nuru, tuwe nuru popote pale mpendwa, tuwe nuru Kwenye nyumba yako uwe nuru, mbele ya mke wako uwe nuru, mbele ya mume wako uwe nuru, mbele ya watoto wako uwe nuru, kwenye kazi unayotumika uwe nuru, kwenye jamii yote inayokuzunguka uwe nuru, kwenye biashara yako mpendwa uwe nuru. Kukimbia uovu, kukimbia ubaya, kukimbia tamaa ya mwili, tamaa ya dunia, kuyafanya matendo mema, kuyaishi maisha mema. Uangalie ni mambo gani unayoyaweka kwenye mwili wako ndugu yangu, ili watakao kukuona mpendwa, wamtukuze huyu Mungu wa mbinguni. Hivyo hivyo na nuru yenu iangaze popote, kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, ili watakao kukuona wamtukuze huyu Mungu wa mbinguni. Mpendwa, Bwana wetu atusaidie sana. Mungu atusaidie tuwe nuru popote pale. Kusema kwako mpendwa iwe nuru, kuwaza kwako mama yangu iwe nuru, hasira yako yenyewe jua jinsi ya kukontrol hasira yako, uwe nuru kwenye hasira, kwenye maamuzi yako mpendwa uwe nuru. Yote utakayoyakamata hapa duniani, maamuzi yako yote, tabia yako yote, mwenendo wako yote, kazi yako yote, mpendwa uwe nuru, ili huyu Mungu atukuzwe, ili huyu Mungu atukuzwe, ili Mungu atukuzwe, ili familia yako iwe na amani, ili popote pale unapokwenda amani ionekane. Mpendwa, ona manyumba ya watu wanajiita ni Wakristo, ni giza kabisa. Wanaishi kwenye dhambi, kwenye uovu, kwenye ubaya, kwenye chuki, kwenye fitina, wenyewe kwa wenyewe hawapendani, na wanasema wanamwabudu Mungu, wanasema wanamwomba Mungu, wanajiita eti ni Wakristo, lakini hawaelewani kwa misema, hawaelewani. Kila mtu na vya kwake, huyu ni vya kwake, huyu ni vya kwake, mke huyu ni vya kwake, mume ni vya kwake, mtoto ni vya kwake, huyu asiguse. Mpendwa, ni maisha gani ya kishetani? Jua haya yote ni mambo ya bure tu, ni ya kupita, ni mavi. Hivi vitu unaviona ni vya thamani, hivi vitu hivi unaviona ni vya thamani, lakini haujue thamani ya yule aliyekupatia hivyo vitu. Haujue thamani yake, haujue hata, hauna hofu wake hata anayekufanya upate hivyo vitu vya leo hivi unaweza sema ni vya kwangu. Mpendwa, baba yangu, mama yangu, dada yangu, tuwe nuru kwenye mafamilia yetu, tuwe umoja, tuwe tupendane, tuwe na amani, ili nuru yetu iangaze popote, ili na popote takapokwenda wakuone, washuhudie na walisifu jina la Mungu, wamtukuze huyu Mungu kwa tabia yako, kwa mwenendo wako, kwa kusema kwako mama yangu, kwa kuamua kwako mama, kwa mawazo yako mama, kwa hali yako yote ya maisha baba yangu, kwa hali yako yote ya maisha baba yangu, kwa kusema kwako, kwa maamuzi yako, kwa jinsi unavyoongoza mwili wako. Mpendwa, uwe nuru. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Popote pale uwe nuru mpendwa. Sikia jinsi neno la Mungu linasema. Mathayo ule 5:14, tutaruka 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mnara. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote, mbele ya watu wote, mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ndugu yangu, hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, mbele ya watu. Hivyo hivyo nuru yenu iangaze, ili wapate kuyaona matendo yako mema na wamtukuze Baba yako wa mbinguni. Mpendwa mama yangu, kaka yangu, acha popote ulipo uangaze mama. Fanya mema mama yangu, kimbia uovu, kimbia ubaya. Kwa mume wako mama uwe mtiifu. Baba uwe umpende mke wako. Ndugu zangu, maisha hapa duniani tunaishi ni kwa muda, tunaishi ni kwa muda. Maisha mengi, maisha marefu ni mbinguni tutayaishi. Kwenye huyo milele, huko kwenye Yesu alisema enda kutuandalia makao. Je, tutaishi maisha marefu? Hapa duniani tuko kwa muda ndugu yangu. Mambo ya dunia isikusumbue, tamaa ya mwili isikusumbue, mavazi isikusumbue, umaskini, pesa isikusumbue. Ndugu yangu, uwe nuru popote, kwa kuona kwako, kwa kusema kwako, kwa kutembea kwako, kwa mavazi yako, kwa muonekano wako, kwa hali yako yote ya maisha, uwe nuru mtoto wa Mungu, Ili watakao kukuona wamtukuze huyu Mungu wa mbinguni. Na Mungu abariki neno lake na kubariki popote ulipo katika jina la Yesu. Amen.